Mitihani yetu sisi inafanywa mikubwa. Sasa sijui hapa unafahamu nini? Kwa mfano, ukiwa baba ndani ya nyumba, mitihani yako tofauti na ya mama, eh? Na mitihani ya mtoto ndani ya nyumba tofauti na mitihani ya mama, eh? Na ukiwa sheha mtaani, mitihani yako tofauti na wale unaowaongoza katika shehia yako, eh? Utakuwa na mitihani mingi kwa nafasi yako ya ukubwa. Umefahamu? Hivyo hivyo ukiwa diwani una mitihani mingi kuliko yule sheha. Diwani anakuwa mkubwa zaidi, sio? Ukitoka hapo ukenda kwa mkuu wa wilaya, mitihani yake mikubwa. Ukenda kwa mkuu wa mkoa, mitihani yake mikubwa. Kwa hivyo huyu kila mmoja katika nafasi yake anatakiwa kuwa na subra, ajue kwamba hiyo ni mitihani. Akishakuwa kiongozi, mtu wengine wanakwenda hawana akili, wengine wanakwenda hawana adabu, wengine wanakwenda hawakuleleka. Ushafahamu eh? Ikiwa tena kwa sababu mimi kiongozi utanitambua, nimepewa masaa 24 ya kukuweka wewe bila mie kuulizwa, utatufunga wengi. Umefahamu? Lazima utuvumilie. Sayyidina Omar anapelekewa bwana mmoja, alafu yule bwana anafika ambia, hii Ibn al-Khattabi, wewe mtoto wa Khattabi, wewe hutuongozi sisi kwa uadilifu wala hutugawii nganima kwa usawasawa. Kiongozi gani wewe? Omari kaivo, namjua Omari alikuwa mkali, eh? Yule aliyempeleka akamwambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jumla ya mafunzo yake kwa mtume wake anamwambia, wa a'ridhu anil jahilina, kuna watu wajinga watakuja wapuuze, wa hadha minal jahilina. Omari akashuka. Kwa hivyo na sisi tukija mheshimiwa sheha tukakukera, sema tu hadha minal jahilina, ushafahamu eh? Lakini ukiamua tu kila anayekuja kukukera wewe basi hatua hatua, utabaki shehia huna watu, utakuwa wewe mwenyewe ndo sheha na watu wenyewe ndo wewe mwenyewe. Sasa utamuongoza nani namna hiyo? Umefahamu bwana? Lazima hikma na busara iwepo, ujielewe. Ukishakuwa mkubwa mitihani itakuja, tutakukera tu, tuvumilie tu, ndo tushakuwa chini yako. Ushafahamu eh? Wewe ndo ushakuwa baba. Haya, tunamalizia hiyo hadithi, nadhani imefahamika. Tunakwenda hadithi ya 1748. Wa kharaja Tirmidhi, au nirejee, inna kadhalika yushaddu alaina albalau wa yudhaafu lana alajru, lakini malipo yetu pia yanakuwa makubwa. Kila utakavyokuwa unasubiri na malipo yanakuwa makubwa. Thumma man, akauliza Abu Saidi, anayefuatia nani? Qala alulamau. Qala thumma man? Qala as-salihuna, watu wema. Kana ahaduhum yubtala, alikuwa anatihaniwa mmoja wao bilqamli, kwa kupelekewa maradhi ya chawa, hata yaktulahu, mpaka wale chawa wanamuua. Wayubtala ahaduhum bilfaqiri, ilikuwa huko anatihaniwa mmoja wao kwa unyonge, hata ma yajidu illa alabaa yalbaswa, hapati isipokuwa kiguo kiduchu kidude tu hivi, manake ndio hicho hicho anachokivaa. Ilifikia wakati wa Bwana Mtume, maswahaba miongoni mwa maswahaba wa Bwana Mtume, akishakutoa salamu tu msikitini, huyo anatoka anakimbilia nyumbani, mpaka ikaonekana kama huyu bwana mboni kama hayuko sawasawa katika sifa za imani. Sababu mtu ukitoa salamu ulete istighfari, ulete dhikri, eh? Hata kama hutaki kuleta na wenzio, hata kama hutaki kuomba dua pamoja na wenzio, lakini baada ya swala ni sunna kuleta dhikri. Na Mtume saa sallama anasema dua inayokubaliwa dubra salati, baada ya swala omba dua pale Mungu katika sehemu anazipokea dua haraka pale. Sasa wewe hutaki ya watu wote, omba peke yako. Lakini huyu bwana akaonekana mbio zake mpaka akaulizwa, bwana mkubwa, wewe vipi?
Anasema ya Rasulullah, hii kanzu nilovaa nakimbilia nyumbani niende nikavue avae mke wangu apate kuswalia. Hakuna nguo nyingine huko nyumbani. Unasemaje hiyo hali? Ndio maswahaba, ndio jeshi la Bwana Mtume hilo, eh? Ndio wapenzi wa Bwana Mtume hao. Mtu anakuwa fukara mpaka kiasi hicho na bado hawakuyumba katika imani. Leo mtu madamu hana nyumba, basi mimi nitakukopa tu mkopo wa riba. Kwa nini? Tafanyaje bwana, nataka nyumba. Wenzio hata ile nguo ya kuvaa sio nyumba, nenda kalale huko kiwanjani kwako atandike tu. Kwani lazima kila mtu ajenge? Tayeb. Wala ahaduhum ashaddu farahan bilbalai min ahadikum bilatai. Anasema wala ahaduhum, mmoja wao, ashaddu farahan, anakuwa na furaha kubwa hao watu wema, bilbalai, akiletewa mitihani, eh? Anajua Mwenyezi Mungu hapa nikijitahidi anataka kunipandisha daraja, kuliko mmoja wenu nyinyi anavyokuwa na furaha bilatai, kwa kupata anachotaka. Wenzetu wanatuzidi kumshukuru Allah na kufurahi wanapopelekewa mitihani. Sisi tunafurahi tunapoletewa mchuzi mwekundu, eh? Ukilisikia jina limetoka huko, au ukiambiwa bwana mkubwa acha madumu, unaonaje? Mwenyewe uko na kibaskeli chako Taveta, kwichu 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 kwichu, unawakuta watu wamekusimamia tu mbele yako, mheshimiwa, unapiga, anakupiga mkono na mtu ka, bwana mkubwa huyu vipi leo? Anaambiwa mzee, acha madumu hayo. Au simtanie bwana, vipi, nimekosa nini kwani mie jamani? Sijamtukana mtu mie, acha madumu. Ushafahamu hapo, endi kwa mganga mtu hapo, eh? Sasa akishakupata kile cheo tena anamaliza wachawi, asitoke pale. Kwani Mungu aliyokupeleka pale, mbona ulikuwa ukutafuta waganga kwanza wakufikishe? Umeona uhabithi wa nini huo wa mwanadamu, eh? Huku ukikaa hivi Mungu anakupatisha mwenyewe, anakuweka pale pap, lakini ukishakufika pale tena utazika waliokuwa hawajafa, utafanya kila kitu. Vipi? Sitaki niondoke hapa. Aka. Jua limekwisha, tumalize. Wa kharaja Tirmidhi bi isnadihi an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam azahadatu fi dunya, yani mtu kuipa mgongo dunia kwa maana ya kuwa na uchamungu, kuwa mchamungu mtu katika dunia, laisat bitaharimi alhalali, sio kwa kuharamisha vile vya halali, eh? Kwamba tena ukawa hununui nyama, wewe huli samaki mnene, vipi nyumba hii? Ah, sio wacha Mungu bwana. Mtume anasema sio hivyo. Ushafahamu bwana? Mungu akikupa neema kula. Man harrama zinata Allah, eh? Kaharamisha nani mapambo ya Mungu bwana? Sio tu unakwenda kazi wewe umeikuta hapo mtumba imekuja hapo msikitini 7,000 inatosha hiyo bwana. Hapana. Mungu akikukirimu neema, nenda katafute kanzu kwa 150,000 2, na wewe uvae. Ukirudi siku yake ukitokeza vile bibi akikuona sema hapa nimepata chuma, kumbe ndio yule yule mbende mbende, lakini siku hiyo umetia kanzu nzuri. Uongo. Wakati mwingine tunawashawishi watu wawaangalie watu wengine wasituangalie wenyewe. Umefahamu? Unafatana na mama watoto, umempakia wewe katika Vespa, lakini maguo uliovaa Akimwona mtu mwingine anaganda kumwangalia huko, basi unazungumza wewe, mke wangu unajua tukamwangalie mama, yeye hata yupo mpaka unasemaje? Kumbe alikuwa kaganda kumwangalia Bakari huko nyuma, kauswiti eti. Umefahamu eh? Ukiwa ustadhi, vaa kanzu yako mzuri, funga kilemba chako vizuri, funga kanzu yako, kofia yako vizuri. Kama wewe upendi kuvaa kanzu, vaa suruali yako iwe safi, shati lako liwe vizuri, vaa vizuri, kaa vizuri. Usijitupe, sio dini hiyo. Hakuna kujitupatupa ndio usifanye useme mimi nina dini. Wewe unafuga ndevu, tengeneza ndevu zako vizuri, sio tena midevu hiyo tena kama wewe jumba la buku. Umefahamu bwana? Mtume akukaa hivyo. Zitengeneze vizuri, unafuga ndevu, tunajua sunna kabisa, inapendeza. Sio wengine tu wavivu.
Lakini sunna nzuri kabisa kufuga ndevu, lakini zitengeneze. Ushafahamu bwana, zisikufanye ndevu baada ya una miaka 30 uzeeke kama una miaka 60. Hakuna hiyo. Mtume ndo anatuambia hapa, laisati azahadatu fi dunya laisati bitaharimi alhalali, sio uchamungu ndio uharamishe vile vya halali bwana eh? Hakuna uchamungu huo. Wala idhaati almali, wala uchamungu sio kumwaga mwaga mali kwamba tena we madamu kila itoke mahala panapostahiki kutolewa, sawa. Walakin zahada fi dunia, lakini zahada katika dunia uchamungu, alla takuna bima fi yadika au thaka minka mimma fi yadillah. Uchamungu hasa usikitegemee kilicho katika mkono wako kuliko kilicho kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Yani kitu ulichonacho mkononi wewe usikitegemee, cha kukitegemea wewe kile kilicho kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Huo ndio uchamungu. Hichi ulichonacho wewe usitegemee, usikitegemee kuliko kile kilicho kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu chako wewe kinaweza ikaharibika, kinaweza kikanyang'anywa, kinaweza kikapotea, lakini kilicho kwa Mwenyezi Mungu hakipotei. Kwa hivyo wewe mtegemee zaidi Mwenyezi Mungu kuliko kukitegemea ulicho nacho wewe. Umefahamu? Ndio uchamungu eh? Alafu wa antakuna fi thawabi musibati, na uwe wewe katika malipo ya msiba unapokufika. Idha anta usibta, ikiwa wewe umeswibiwa, biha, kwa msiba huo, arghabu fiha, uwe unapendelea zaidi malipo hayo. Lau annaha ubqiyat laka, lau ule msiba ungebakishwa kwako. Yani ule msiba ukikufika uwe unatarajia yale malipo yake yaendelee, na unatarajia kama ule msiba uendelee kuwa kwako wewe, ili uweze kuendelea kupata malipo na thawabu. Inshallah tufike hapo, ila wanadarsa msisahau sana tunapokuwa tunasimama katika darasa zetu tuweke alama madhubuti, ili tukija tukaulizana basi tuambizane ni hapa. Sheikh Ameri ilikuwa akikuuliza darasa wapi tunasoma leo, ukisema manake si hujawa tayari wewe, anafunika. Umefahamu eh? Kwa hivyo inshallah hilo moja. Lakini la pili hili la msaada, hatusemi tunauomba msikiti, bali tunawaomba wanadarsa na hata walio nje ya darsa. Tulikuja hapa tukakulilieni kwa ajili ya madrasa yetu kule Kwarara. Madrasa yetu ilikuwa ina wanafunzi wengi kiasi cha kwamba haiwatoshi tena wale wanafunzi ile madrasa, maana tunakaribia wanafunzi kama 500 au 500 wenyewe. Tuna vyumba vinne, tulikuwa na vyoo viwili, kwa sehemu kubwa havitoshi. Vyoo viwili kwa watoto karibu 500 haiwatoshi. Kwa hivyo tulikuja hapa tukaomba, Mungu alitubariki sana, alhamdulillah. Tumejenga madrasa kubwa yenye mabanda mawili makubwa na vyoo vitatu. Tumejenga kama na vyumba viwili hivi kama tutapata mgeni, mashaallah, alhamdulillah. Sasa tumeezeka, manake mara hii hatukusoma maulid kwa sababu zile pesa zetu za maulidi tuliwaita wazee tukawaomba basi tuziwekeze katika kuwezekea. Alhamdulillah, tumeezeka. Sasa tumepata yale mnaita masinki ya vyoo mawili. Sehemu ya choo ile tushapiga plasta na floor, lakini sasa tumekwama. Tumekwama wapi? Mashimo tuliyokuwa nayo hayatoshi tena, tukiongeza kutia yale mabomba ya vyoo vingine tutakavyotaka kujenga. Kwa hivyo tunataka kujenga shimo jengine la choo, na shimo la choo kwa mawe yanavyobebwa siku hizi ni gari tatu, 300,000 hizo. Mchimbaji tumeelewana naye shimo Katuambia kama 180,000, 480,000 hizo. Mjengaji hatujajua atatuambia kiasi gani, lakini katika 150,000 2 atatuambia hivyo zitakuwa kama 700,000 hizo. Alafu tunataka ile yale ndo mabomba ya kusafirisha zile habari kupeleka kule makao makuu, kiasi tunataka kama 800,000 9, angalau tu tuweke yale mashimo ya vyoo ili wale wanafunzi waweze kuenea katika, tutakuwa tuna vyoo sasa hivi 5. Kwa hivyo jamani, anayetaka kuwekeza yoyote yule, mwenye 200,000, mwenye 100,000, mwenye 50,000, mwingine akasema mimi unionyeshe tu penye shimo hilo, shimo nitachimba mimi, sisi tutashukuru. Lakini tunaomba msaada huo kwa sababu hatupaoni mahala pengine pa kwenda kuomba msaada zaidi ya kwenu Waislamu. Ziko taasisi nyingi zinaitwa za Kiislamu na zinazungumzwa kuwa zinawasimamia Waislamu, lakini hatuoni msaada wowote. Hata ukiangalia sasa hivi dini yetu inaporomoka, lakini hizi taasisi na jumuiya za Kiislamu nyingi, mie sijui, lakini sijaona juhudi za kusema taasisi hizi na jumuiya hizi zinachukua kwa ajili ya kuupeleka mbele Uislamu, sababu vyuo vinakufa mitaani, jumuiya hizo na taasisi zipo zinazungumzwa tu katika redio na TV, lakini kiuhalisia hazifanyi kazi kwa ajili ya hiyo dini wanayoizungumzia kwamba wao ni watetezi wa dini. Sasa hatuna mahala pengine pa kwenda, lakini kama zingelikuwa taasisi hizo zimesimama kikweli kidini, zingelikaa na kuweka kongamano, walimu mnasemaje, mbona vyuo vinakufa? Wakatusikiliza sisi tunaowalea watoto wadogo mavyuoni huko, tukawapa mawazo na ushauri. Pengine kulikuwa na sababu ya kukusanya fikra zetu, alafu kwa pamoja pengine tukapeleka ofisi kama ya mufti, pengine ofisi ya mufti ikiwa ni sehemu ya serikali ikatupelekea maombi yetu pengine katika wizara ya elimu. Wizara ya elimu maana yake ndio itakuwa imeshafika serikalini. Pengine huu mfumo wetu wa kimasomo haya ya sekula unatubana sisi katika masomo ya dini. Wenzetu watu wa sekula wakiona mafanikio hayapatikani huwa wanabadilisha mitaala, sio? Wanabadilisha mitaala ili watu waweze kufanikiwa. Na hata sasa hivi mitaala imebadilishwa. Kwa sababu gani? Ya kutaka tupate elimu bora tuweze kwenda mbele. Sisi watu wa dini hatukai tukaangalia vipi tunapeleka mbele dini yetu. Badala yake vyuo vinakufa, walimu wanakimbilia masokoni, maisha ya vyuo yanabomoka, watu dini inaondoka. Taasisi zipo, jumuiya zipo, lakini hazisimami kufanya chochote. Wallahi, ni jumuiya tu ziko katika redio, ziko katika TV, sijui mnaita online, sijui ndio gani, watu wanatengeneza wapate pesa basi. Lakini ile dini yenyewe watu kuumwa nayo imekuwa mtihani. Kwa hivyo sisi ndio watu wa kuipigania dini, sisi ndio watu wa kuisimamia dini yetu. Kwa ufupi, hatuna taasisi wala jumuiya inayoweza kusimama ikaiendesha dini yetu, ni sisi wenyewe. Kwa hivyo inshallah, mwenye mchango wake, mwenye uwezo wake, tuko tayari. Hilo madrasa tushajenga, alhamdulillah, tumeweka floor chini, tumepiga plasta, hatujatia rangi mpaka sasa hivi, wala hatujatia ceiling. Lakini kuwa hakuna ceiling, maadamu chini tushatia floor, tuna uwezo wa kukaa tukasoma, ndio tulivyozoea kusoma hivyo. Lakini kwa maendeleo, tukipata mtu akatutilia rangi, akatutilia ceiling, Maana kile chuo chetu cha mwanzo ukikiona ni chuo kizuri. Alhamdulillah, alitujengea ndugu yetu maskini, Mungu ampe shufaa, anaumwa. Na lau kama angelikuwa yuko hai katika ule uhai wa afya na maisha yake yanakwenda kama zamani, tusingelinyanyua sauti hizi. Angesema mwalimu, usitangaze, utanikosesha fadhila. Lakini kutokana na hali yake, hata kwenda kusema naye katika hilo, we mwenyewe nafsi yako inaweza ikakusuta. Subhanallah, mwenzangu yuko miaka 3 kitandani, miaka 4, alafu nimwambie tunataka mfuko miwili ya saruji, nafsi itakusuta. Kwa hivyo insha Allah, jamani, faman arada al-akhirah, anayetaka akhira, nafasi ni hizo. Tusimame pamoja kuipigania dini ya Allah na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, takachokitanguliza mtakwenda kukikuta kwa Allah. Na tunawaahidi kabisa, wala hatutaki msaada huo tutafune. Maana ingelikuwa tunataka kutafuna hiyo kazi tuliofanya huko, watu wote wanashangaa. Wengine wasema wewe Shahrani uongo, wewe unafanya kazi sehemu nyingine, wewe umejenga mara moja hii, ushafahamu. Lakini hatutaki kutafuna, tunataka tukamilishe lile jengo. Kwa hivyo mtu akitukirimu anawekeza mwenyewe. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra, utakuta malipo makubwa inshallah. Mungu atuwafikishe katika hilo. Tunaomba mwenye 100,000, 200,000, mwenye 300,000, mwenye milioni, manake tumepiga plasta ndani bado na floor bado nje. Unajua matofali yenyewe siku hizi unga mtupu, kama angalau hujayafukia kwa plasta mara ya hayo. Kwa hivyo inshallah tunaomba msaada huo, hatusemi tu kwa hapa msikitini, yoyote mwenye uwezo wake, na tunaweza tunawakaribisheni. Shekhe anasema mje kutembelea, mtaliona jengo lenyewe. Na insha Allah, mimi siamini kama humu kuna watu wanaweza kushindwa kufanya hilo. Naamini wako wengi humu, isipokuwa nikitoka inshallah watanifuata, watanambia tu, mwalimu, mimi nitaleta 500,000, mimi nitaleta milioni, mimi nitaleta milioni 2, ili mradi kazi ikamilike. Wa sallallahu wasallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.